Mheshimiwa Mwenyekiti, mchangiaji aliyekuwa akichangia aliyemaliza sasa hivi naye amekumbushia swala la kiwanda cha vifaa tiba katika mkoa wa Simiyu, hasa vifaa vinavyotokana na zao la pamba. Mheshimiwa Mwenyekiti, sioni tatizo ni nini? Kibali tatizo, kibali nani kakwamisha kibali? Hivi kama sisi tunataka nchi hiyo ya viwanda, sisi wenyewe tena tunakuwa vikwazo, maana yake nini? Naiomba serikali mjitahidi kuhakikisha kwamba kiwanda hiki cha vifaa tiba kinaanza kufanya kazi, kwa sababu ndio mkombozi wa Watanzania kwa maana vifaa tiba, lakini bado ni mkombozi kwa wakulima wa pamba katika mikoa inayozalisha pamba. Mheshimiwa Mwenyekiti, zao la pamba linalimwa katika mikoa takriban minne mitano zaidi, na bado kuna mikoa mingine zaidi. Mkoa wetu wa Simiyu, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Mara, mkoa wa Kagera ni wazalishaji wazuri wa pamba. Na sisi katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 tumesema kabisa kwamba tutajikita katika kuhakikisha tunasimamia uzalishaji wa mazao na hasa mazao ya biashara, pamba ikiwemo. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamba ndio mkombozi wa wakulima wa maeneo haya. Lakini naomba nikwambie, uzalishaji wa pamba huu kila siku umekuwa na maneno, umekuwa na kelele, kwa sababu zao la pamba limekosa soko la kudumu. Mkulima wa pamba ananyanyasika miaka yote. Sisi kwetu pamba imebadilika, imekuwa sio zao tena la biashara, limekuwa zao la kisiasa. It's a political crop. Kwa sababu wewe mbunge, wewe diwani, unapoomba kura inabidi uongelee maslahi ya zao la pamba, ndipo upewe kura. Leo sisi wabunge tulio muhimu wa mikoa inayozalisha pamba, tukirudi hivi hivi, mimi naomba niwaeleze, hatutarudi tena humu bungeni, kwa sababu wakulima wengi wa pamba wanaona kama vile hatuwatetei. Pamba, zao la pamba linakwenda kuzalisha nguo. Mheshimiwa Mwenyekiti, market ya nguo iko Tanzania, iko Kenya, iko Uganda, nchi zote za Afrika Mashariki wanahitaji nguo. Na binadamu anapozaliwa leo mpaka kufa kwake anahitaji nguo. Ukizaliwa unafunikwa nguo, ukikua unavaa nguo, ukilala unajifunika nguo, ukienda msibani unaenda, ukifa tunakuzika umevalishwa nguo. Hakuna product iliyokuwa muhimu kutoka baada ya chakula, kinachofuata ni nguo. Na market hii ya East Africa ni kubwa mno, lakini nguo zinazozalishwa zinaingizwa kutoka nchi za nje, na tunalipa kodi kubwa, tunatumia fedha za kigeni kupeleka fedha nje, na tunalipa kodi hizo, na tunaponunua fedha za kigeni tunakwenda kuingiza nguo kwa ajili ya matumizi ambayo ni basic kwa mwananchi au kwa mwanadamu. Pamba tunayozalisha, mwenyekiti, 75% tuna export. Hebu ona hiyo miujiza. Yaani raw material inayohitajika kwa bidhaa ambayo ni muhimu, raw material yake badala ya kuiconsume sisi hapa Tanzania, kuitumia katika viwanda vyetu vya kuzalisha nguo, bidhaa hiyo tuna gin, tunaiprocess kwa 25%, 75% ya process, yani kwa maana ya mnyororo wa thamani tunaupeleka nje. Alafu tukishapeleka nje tunakwenda kuzalisha, ndio tuna import tena. Haya ni maajabu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Ninaomba serikali msimame na miradi ya kimkakati, mlijali swala la zao la pamba. Kuna mkataba au kuna mkakati wa C2C, yani cotton to clothes. Nimeona imekuwa ni maneno tu. Hatujui mkakati huu ni wa Wizara ya Kilimo, hatujui mkakati huu ni wa Wizara ya Viwanda, hatujui mkakati huu ni wa nani. Tunaomba serikali mkae muamue leo kwamba tunakwenda kulipa soko zao letu la pamba. Mheshimiwa Mwenyekiti, tusitegemee wafanyabiashara watutengenezee kiwanda cha nguo. Ni lazima serikali invest. Kwa sababu gani? Mnyororo wa thamani wa kutoka pamba kwenda nguo, hapa katikati kuna viwanda vingi sana. Kuna uzalishaji wa pamba, kuna kufanya mambo ya kujini, kuna kutengeneza majola, na kutengeneza majola kuna kuhitaji, hapo katikati kuna process nyingi. Hapo kuna utengenezaji wa rangi za nguo, kuna utengenezaji wa lebo za nguo.
Packaging material kwa maana ya plastiki. Kuna vitu vingi hapa katikati. Mjasiriamali mmoja hawezi kutengeneza value chain ya pamba kutoka kiwango pamba mpaka kwenye nguo. Ni lazima serikali intervene. Ni lazima serikali itengeneze miundombinu wa wajasiriamali, kila mmoja katika value chain hii ya pamba alenge sehemu moja afanye biashara. Kama ni mtengeneza rangi atengeneze rangi, kama ni mtengeneza vifungo atengeneze vifungo, kama ni mtengeneza uzi atengeneze uzi, kama mtengeneza lebo atengeneze lebo. The end of the day, hii value chain ikikamilika, ndipo unaweza ukatengenezewa shati ukavaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo nguo uliyovaa hapo, Mheshimiwa Waziri, nguo uliyovaa hapo, kifungo ni kiwanda kingine, lebo ni kiwanda kingine, hiyo rangi ni kiwanda kingine, viatu, kila kitu ni kiwanda kingine. Bila serikali kuintervene ikatengeneza value chain nzima, hatuwezi kuwa na cotton to clothes. Hiyo strategy yenu haitafanikiwa. Hivi vitu havihitaji elimu si ya namna gani? Kwani hamuoni kuna kiwanda kinachotengeneza baskeli? Baskeli mpaka baskeli inatengenezwa na fundi chini ya mti tu. Lakini anayetengeneza tairi mwingine, anayetengeneza ring mwingine, anayetengeneza waya ni mwingine. Ni serikali ndio inayotengeneza utaratibu huu. Kama mnasema si mnaanzisha si industrial park, tengenezeni industrial park ya tairi, tengeneza ya spoko, tengeneza ya kengele, tengeneza ya mpira, tengeneza ya waya. The end of the day mtu anakwenda kuassemble baskeli chini ya mti. Sasa wewe leo mnasema leo mfanyabiashara atengeneze kiwanda cha nguo. Mimi nawaeleza haitawezekana mtu akatengeneza eti nguo kamili. Ukienda hata pale EPZ pale Dar es Salaam kuna watu wanatengeneza nguo na export wanapeleka Marekani. Lakini leo unakuta kifungo kimetoka Malaysia, unakuta sijui majola ametoka India, sijui zipu imetoka sijui wapi, rangi imetoka sijui wapi, ndio wanakwenda kuassemble pale, wakisha assemble ndio wanapeleka wanaenda kuuza sehemu zingine. Serikali, na kama mimi leo ningeongea na Mama Samia Suluhu Hassan rais wetu, ningemwambia aanzishe wizara inaitwa Textile Ministry, iangalie kutoka pamba mpaka nguo, kwa sababu wizara ya viwanda na biashara hamtaweza peke yenu. Tunaomba hili mlizingatie, bila hivyo sisi wakulima wa pamba tutaendelea kulia, na wakati tunazalisha pamba nzuri yenye thamani nzuri ambayo sisi kama serikali tunaomba muiongezee thamani pamba yetu. Haiwezekani leo pamba tunauza shilingi 1000 tu, na bado tukiuza shilingi 1000 mkulima bado analaliwa, mkulima anacheleweshewa fedha, mara tunaanzisha ushirika, mara sisi tunafanya nini, tunachemka. Tengeneza demand ya pamba katika nchi yetu, sisi tuweze kuuza pamba yetu na tuongeze thamani ya pamba yetu, tukauze Kenya, tukauze Uganda, tukauze sehemu zingine. Market ipo, binadamu wote wanahitaji nguo. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi.